Naam, mdau bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza Diamond Platnumz. Amezungumzia swala la wasanii kujifunza jinsi ya kujibrand, wasanii kulinda brandi zao, maana yeye kwa upande wake ameona kama vile wasanii bwana wamekuwa wakijiachia mno, yani wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinaua brandi zao bila wenyewe kujua, ambapo wadau bwana wameona kama vile hilo swala bwana, katika point ambazo amezizungumza Diamond, mambo mengi sana ambayo alikuwa anayazungumza yalikuwa yanamlenga moja kwa moja Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo wadau bwana wakawa wameconclude kwamba Diamond alikuwa kama vile anampiga vijembe Harmonize. Huyu hapa si mwingine bali ni Mr. Mifumo. Huyu Mifumo bwana ni moja kati ya wachambuzi au wazungumzaji katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, na this time around bwana ameamua kuzungumzia hicho ambacho Diamond alikuwa anakiongelea. So Mr. Mifumo bwana ametia neno hapo, nataka umsikilize.
Everybody. Sasa ndugu zangu, mambo semeni ni peru peru, mambo ni penengu penengu, mambo ni yani everybody. Hey, be careful, kuwa makini. Tumsikilize Diamond Platnumz hapo. Diamond Platnumz alikuwa ilidongo anamtupia nani jamani? Tumsikilize Diamond Platnumz.
Yeah. Yaani mimi nikikutana na mwandishi anawaza anataka kuniuliza maswali mengi. The moment vinatokea vitu vingi, the more vinatokea, nikiingia naweza nikaondoka na vyombo vyote.
Bwana we, Diamond ameamua kutupa jiwe hili kwa Makonde, kwa Harmonize. Kila siku wewe uandishi wa habari unaongea ongea tu, kila usiku wewe unabwabwaja bwabwaja tu. Simba na Masimba Dangote Platnumz, umenielewa? Dangote. Jamani, subiri niwaambie kitu, subiri niwaambie kitu. Anachokiongea Diamond naye yuko sahihi upande mwingine. Harmonize amezidi, kila akiuliza swali tu kuhusu Diamond yeye penengu, kila akiuliza swali penengu, kila akipenenguka Diamond, kila akipenenguka Diamond. Jamani, what happened bila Diamond utoboi? Kwa hiyo Makonde nani Nasibu Abduli ameamua kufumua, akasema kwamba mimi bwana sipendi bwana, ila nikiamua kuongea naondoka na kijiji chote. Ila naye anapenda kujiinua au Diamond anapenda kujiamlia mambo haya. Jamani, Diamond hapo amepenenguka wala, ila hilo dongo linamuhusu moja kwa moja Harmonize bila kuna Diamond hapa ishinda kutaja jina, si mnamjua huyo Simba na Masimba Dangote, ila hilo dongo linamwelekea Harmonize, ndo mwenye kipele kinachomwacha kila siku kumuongelea mwenzie penengu penengu, kila siku mpenengua mwenzie. Everybody.
Yeah, so wadau mbalimbali bwana wanahisi kwamba yale aliyozungumza Diamond bwana alikuwa kama vile anamlenga Harmonize, lakini kiukweli kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona ni kwamba Diamond bwana pale alikuwa anazungumza kama vile kutoa elimu, kwa sababu hata ukiangalia wasanii ambao wanafanyaga interview mara kwa mara sio Harmonize peke yake, wasanii wako wengi ambao wanashindwa kulinda brandi zao. Yani siku hizi ni kwamba wasanii bwana wamekuwa wakionekana tu mara kwa mara, wanaonekana wakiwa wana hang out na matiktoker, wana hang out na kwenye vlogs hizi wanaonekana almost kila siku. Umeona bwana, ukienda sehemu zile za mipira pale kuna viwanja jijini Dar es Salaam ambapo huwaga watu wanaendaga kufanya mazoezi jioni, unakutana na wasanii pale. Kwa kifupi ni kwamba wasanii wameonekana kama tu watu wa kawaida kiasi kwamba star akitokea hivi mtaani watu hawashtuki, wanaona tu ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo ile issue ya kuto ku preserve scarcity ya wewe kuonekana onekana kwenye jamii inashusha brandi yako, na hicho ndo kitu ambacho Diamond alikuwa anakizungumza, lakini watu bwana, kwa vile tu kwamba kuna ushindani au kuna maneno ambayo yamekuwa yakiruka huku na huku kati yake na Harmonize, hiki alichozungumza Diamond watu wakajua kwamba moja kwa moja bwana amemlenga Harmonize, lakini ni jambo ambalo wala havihusiani. Alizungumza kwa ujumla, lakini wabongo ndio hivyo, unajua tena ni watu wa kuibua mambo na wameibua kwamba amemsema Harmonize. Bwana, hii ni kufuatia kwa semina bwana au masterclass ambayo Diamond ameifanya hivi karibuni dhidi ya vijana ambao wanataka kupambania ndoto zao kwa ujumla, vijana ambao wana ndoto kubwa katika industry ya entertainment Tanzania.
Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni ni kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz. Bwana, hii ni ya moto kweli kweli. Bwana Diamond hivi karibuni alikuwa yuko kama vile ameanzisha semina hivi kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao wapo katika industry, watu ambao ni wadau wa entertainment industry hapa Tanzania, hususan katika upande wa music. Bwana Diamond amezungumza vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimepewa airtime zaidi, yani katika vitu ambavyo vimezungumzwa zaidi kwa kiasi kikubwa au vimejadiliwa zaidi huko mitandaoni ni kuhusiana na sakata zima la msanii kujibrand. Umeona bwana, yani swala la msanii kujibrand bwana ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond amevizungumzia kwa upana zaidi. Bwana Diamond ameelezea kwamba msanii kwanza kabisa inatakiwa uzingatie swala zima la kuto kuonekana mara kwa mara, lakini pia vile vile swala la kufanya interview mno sio jambo zuri, yani inatakiwa msanii sometimes wewe unakwepa interview, yani sio kila siku unazungumza wewe tu na vyombo vya habari, leo umezungumzia hiki, mtu akujielezea elezea sana. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba Diamond anadai kwamba wasanii wawe na tabia ya kuwekeza katika biashara yao, sio kwamba umepata pesa kupitia sanaa unaenda kununua ardhi, unapata pesa kupitia sanaa unaanza kufungua biashara. Ina maana kwamba wewe biashara yako ya kwanza kabisa ambayo ni sanaa, ambayo ndio inakupa pesa, hauiamini. Vile vile Diamond bwana ameelezea suala la msanii hutakiwi kuwa kwenye swala kuonekana onekana, hilo amelitilia mkazo kweli kweli, kwani imeonekana kwamba wasanii wengi sana siku hizi wamekuwa hawana ule uadimu, yani wamekuwa ni watu ambao wanaonekana almost kila sehemu ukipita unakutana nao. So hapa bwana, kupitia page ya Wasafi wenyewe wameelezea kwamba bwana, show ya kwanza ye mwenyewe Diamond alielezea pia kuhusiana na show yake ya kwanza kabisa ambayo alilipwa 50,000. Bwana anakuambia hapo Diamond Platnumz akiweka wazi kiasi alicholipwa kwenye show yake ya kwanza kabisa kimuziki. Diamond ametoa ujumbe huo kwa vijana wenye ndoto kubwa za mziki. Zuchu pia vile vile amekuja na yeye pia Zuchu na yeye pia alikuja akachangia mada hiyo. Kiujumla ni kwamba hii bwana ni moja kati ya semina ambazo zimewafundisha vijana vitu vingi sana sana sana, hawa vijana ambao wapo katika industry ya mziki hapa Tanzania. Tunaona pale alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Fid Q pamoja na Madam Rita. Hosti alikuwa ni Lil Ommy. Unaambiwa kwamba kwenye swala la branding Diamond bwana ametilia mkazo kwamba msanii kuonekana ovyo ni kushusha brandi yako. Wakaelezea hapa Wasafi baada ya kuposti wakiwa wamesema kwamba bwana msanii swala la kuonekana ovyo ni kushusha brand. Professor Diamond Platnumz ametoa maarifa kwenye swala zima la branding, ubunifu na mengine mengi ya kimuziki akiwa anashirikiana na Zuchu. Watu wengi sana kiukweli bwana wame support kitu ambacho Diamond amekizungumza bwana, maana hata issue ya kuposti posti na kuposti posti sana ukiwa kama msanii pia vile vile ndo yale yale mambo ya kuto kuzingatia branding.